Habarini za mchana. Mimi naitwa Carlos. Mimi ni manager wa wachezaji ambao kimsingi leo ni event yao, kwa maana ya Bakari Mwamnyeto na Zawadi Mauya. Kwanza ni apologize kwa kuchelewa kidogo, lakini pia ni kuwashukuru ndugu zangu, tumekuwa pamoja mwanzo wa season mpaka mwisho wa season. Tumekuwa pamoja katika kurekebishana, kukosoana, kusifiana. Tunashukuru sana. Na neno kubwa ambalo mimi personally naweza nikawapa waandishi ni shukrani za dhati kabisa. I give all credits kwa houses zote, tunashukuru sana. Lakini shukrani kubwa zaidi ni kwa ajili ya kushow up kwenye event yetu ya leo. Hapa tuna mwenyekiti wa Mwamnyeto Foundation anaitwa Salim Isa. Kulia kwangu ni brand manager wa Mwamnyeto Foundation anaitwa Herman Masepa. Mauya kila mtu anamfahamu. Kikubwa ni introduction ya Mwamnyeto Foundation yenyewe, lakini ningefurahi zaidi ama kutokana na umuhimu wa event yenyewe angeiongelea muhusika. Mwamnyeto Foundation shortly ni taasisi ambayo wachezaji wenyewe walikaa wakakubaliana, wakawa co-partners wa kuanzisha taasisi ya Mwamnyeto Foundation. Walikubaliana jina liende kwa Mwamnyeto, lakini haimaanishi kwamba ni ya Mwamnyeto peke yake. 100% ni yao wawili. Sasa naomba nimkaribishe Gift Mauya kwa ajili ya angalau aielezee vizuri, lakini nilikuwa nataka zaidi kuhusiana na taasisi yenyewe tuiongelee zaidi kupitia maswali. Maswali ambayo najua yatakuwepo baina yenu. Kwa bahati mbaya kidogo tumepata udhuru ya mwenzetu Bakari, yeye ruhusa yake ya kuja hapa kutoka kwenye kambi ya national team imekataliwa. Kwa hiyo kutokana na program za mazoezi ameshindwa kutujoin, ila iko akijaribu ratiba yoyote tunaendelea na ratiba kama tulivyoipanga. So I would really welcome Gift Mauya aje aendelee na introduction ya kampuni yenyewe na maelezo zaidi ya taasisi yenyewe na maelezo zaidi ya taasisi yenyewe.